Mateso ya mwenye ni mengi, lakini ponya mateso oh, ni mengi, lakini Mungu humponya.
Barabara kabisa mtazamaji, nadhani utakuwa umesikia kionjo hicho cha wimbo wa Mateso kutoka Mamlaka Kwaya ambayo inapatikana katika kanisa la Mfalme Zumaridi. Wanakuambia mateso ya mwenye haki ni mengi sana, lakini Mungu humponya na hayo yote. Ni wimbo fulani ambao ukiusikiliza unaweza ukaona kwamba kuna unabii ambao ulitabiriwa, na ndio maana tumeusogeza leo katika sesheni yetu ya unabii katika nyimbo. Naam, tumepata nafasi nyingine tena ya kukutana na mtunzi mwalimu wa wimbo huu. Aliutunga mwaka 2015. Leo ni miaka 7 imepita. Kwa wale ambao tunafuatilia habari za Mfalme Zumaridi, huenda umesikia ama umekuwa ukifuatilia tangu alipokamatwa, na kile ambacho kinaendelea kesi yake, unaweza ukaona kabisa kwamba ndani ya wimbo huu kuna unabii ambao ulitabiri kile ambacho kinaendelea. Sasa niko na mwalimu hapa. Mwalimu Meshak. Karibu sana. Wimbo wa Mateso uliutunga mwaka 2015.
Ndio. Yes.
Leo ni miaka 7. Wakati unatunga wimbo huu, hebu tuambie ulikuwa katika mazingira yapi? Na kwa nini uliamua kutunga wimbo huu? Kuna kitu ambacho ulikiona ambapo leo dunia nzima inashuhudia mateso ya Mfalme Zumaridi?
Ni Roho alikuwa ananiongoza kufanya hivyo. Umeona, kwa sababu sikujua kama atakutana matukio kama ya sasa hivi anayokutana nayo leo, lakini ni wimbo ambao mimi niliuandika kama ujumbe. Ni jumbe unaweza ukaandika kwamba ni maisha ya kawaida ambayo mtu anaweza akayapitia, japo na wakati huo mfalme alikuwa anapitia kwenye 1 2 3, lakini hayakuwa makubwa kiasi hiki. Lakini hata mimi sikujua kama ni unabii. Umeona, kwa sasa ndo nimekuja kuamini kwamba ni nyimbo fulani ambazo zilikuwa zimekaa kiunabii sana. Kwa hiyo naamini 100% kwamba ni Roho alikuwa anaandika ndani yangu akitazama mbele ni kitu gani kitakuja kitokee.
Tazame Zumaridi anavyojaribiwa kwa mambo mengi katika huduma yake, anatukanwa na nguo anavuliwa, lakini bado anavumilia yote.
Katika wimbo huu pia umemtaja Mfalme Zumaridi vile kuwa anajaribiwa katika huduma yake, lakini pia amekuwa akivuliwa nguo hadharani, akitukanwa. Sasa hili neno kuvuliwa nguo kwa mtu ambaye haelewi, ulikuwa unamaanisha nini?
Hizo ni lugha tu, yani kuvuliwa nguo ni sawa na kudhalilishwa. Mtu akisema bana, amenivua nguo sana, maanisha amekuvua nguo ulovaa, anamaanisha kwamba amekuzungumzia maneno yasiyofaa kuzungumziwa juu yako. Yani amekudhalilisha, aidha amekutukana, aidha amekusemea uongo, ndo kuvuliwa nguo. Kwa hiyo nilikuwa namaanisha juu ya maneno, kwa sababu maneno kweli nilikuwa nayasikia mengi sana juu ya Mfalme Zumaridi, lakini sikumaanisha kuvuliwa kwamba labda amevuliwa nguo moja kwa moja, ila ananenewa maneno machafu. Yes, yeah.
Na uelewa wapitia mapito yale yale, ya kubidi ukaze mwendo ufike salama, japo njiani wateleza hata kuanguka. Hebu inuka, songa mbele, usirudi nyuma.
Barabara kabisa mtazamaji, nadhani utakuwa umesikia. Tunzi wa wimbo huu akaenda mbali zaidi. Kuna mahali unasema kwamba nawe leo wapitia yale yale. Sasa sijajua hapa alikuwa anamzungumzia nani. Anasema kwamba yakubidi ukaze mwendo, japo njiani utateleza, utaanguka, lakini wewe songa mbele. Tuambie, nani alikuwa mlengwa katika eneo hili?
Hapo nilijaribu kutazama maisha ya kawaida hata ya sisi wapendwa. Kuna wakati tunajaribiwa. Anaweza kaa anajaribiwa kiongozi na wewe unajaribiwa. Sasa pengine labda kiongozi anayopitia unahisi ilimstahili kwa sababu yeye ndo kiongozi. Lakini hata wewe pia unastahili kujaribiwa kwa sababu kila hatua huwa kuna magumu yake. Kwa hiyo inapofikia pengine umejaribiwa na wewe leo hii ukaze tu Utulie, endelea kumuomba Mungu, manake hata kiongozi wako anayapitia hayo hayo. Kwa haimaanishi kwamba Mungu anakutumia basi utaenda tu hivyo hivyo, hapana. Mimi naamini watumishi wa Mungu ndio wanapitia mitihani mikubwa sana.
Hebu tuongelee kipindi hiki ambacho Mfalme Zumaridi yuko gerezani na ana kesi kadhaa ambazo zinamkabili na mapito ambayo watumishi wake huku nje wanayapitia.
Ndio.
Mbali na matusi ambayo Mfalme Zumaridi anatukanwa, dhihaka, yeye yuko kule ndani, lakini huku nje kuna watu ambao mmebeba bendera ya Mfalme Zumaridi.
Ndio. Ndio.
Tumekuwa tukishuhudiwa hata wao watumishi hawa wakitukanwa, wengine wakifukuzwa kwenye nyumba, wakifukuzwa makazini. Labda tuongelee pia kipindi kama hiki sasa kwa watu kama hawa, hasa watumishi.
Mambo ni mengi, yanasemwa mengi sana. Yanasemwa mengi sana. Maneno si kwamba ni mageni, ni yale yale. Ile inategemea na namna wanavyosisitiza. Pengine wakati wa nyuma walikuwa wanazungumza lakini alikuwa hayana mkazo. Ila sasa hivi wameongezeka. Kwa hiyo wakati huu ndo wakati husika sasa. Katika unabii tulizungumza wakati huo, tuliimba, tuliandika, lakini tuliandika wakiwa hatujafikia unabii wenyewe. Sasa unabii ndo umefika, manake ndo sehemu sahihi sasa ya kujiambia kwamba inabidi nivumilie, kwa sababu sasa wakati umefika wa kuvumilia yale matatizo. Ni kweli kuna watu wanapitia shida nyingi sana, tunaona hata kwenye mitandao watu wanazungumza mengi, wanasema mengi, lakini hauna budi kuyapitia kwa sababu imekupasa upitie hapo. Yes.
Naam, mtazamaji, hapa mwisho umesikia mtunzi anasema tutashinda. Zumaridi akiwa mbele yetu. Cha msingi tusikate tamaa, uvumilivu uwe nguzo yetu. Sasa mtunzi hapa mwisho, baada ya kuzungumzia mateso anayoyapata mwenye haki ambaye ni Mfalme Zumaridi, lakini pia mapito ambayo anayapitia watumishi wake katika nyanja tofauti tofauti, kila mmoja na jaribio lake. Mwisho kwamba tutashinda, lakini tukimtanguliza nani?
Yeye mwenyewe.
Zumaridi.
Hapo wimbo unajieleza kwamba hakuna marefu siokuwa na ncha. Hata kama ukifiwa kuna wakati utatulia, unasahau kabisa kwamba ulifiwa. Kwa hiyo hata matatizo tunayoyapitia yana mwisho wake, yana mwisho, na mwisho wake manake naamini kwamba wakati huo utakuwa umetulia, umesahau kabisa ulioyapitia. Kwa hiyo manake ni ushindi, ushindi unakuja. Tunajua kabisa. Nilishai kuimba kwenye wimbo wangu mmoja unaitwa Naiona Njia, kwamba najua majaribu yaongezekapo na baraka ziko.
Mbele.
Kwa kadri majaribu yanavyoongezeka na baraka huwa zinasogea.
Okay.
Sasa huwa zinasogea kwa kasi, kwa sababu kadri zinavyosogea kwa kasi na mitihani ya kuikosa inasogea kwa kasi. Sasa inategemeana na wewe tu utakavyosimama kwa ajili ya kusubiria yale matunda. Yes.
Kuna msemo mmoja wa Kiswahili, mfano mzuri ni kwamba wanasema unapoona giza linazidi kuwa kali, usiku wa kutisha.
Yes. Yes.
Mara nyingi usiku wa kutisha huwa ni majira ya saa 8, saa 9.
Yes. Yes.
Sasa itokee labda kuna mamvua, maradi, unaogopa. Kumbe machweo yako
Karibu. Baada ya lisali moja masaa mawili alfajiri.
kuna kucha. Kwa hiyo nadhani ndicho ambacho ulichokuwa unajaribu kukizungumzia.
Yes.
Basi mimi nikushukuru sana mwalimu kwa kuwa na sisi hapa katika kipindi chetu cha unabii katika nyimbo.
Asante.
Kiukweli naweza kusema kwamba Mfalme Zumaridi amekuwa akikutumia katika maono, maana hivi vitu ulivimba muda mrefu, lakini leo tunavishuhudia katika macho ya damu na nyama.
Chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.